Halo?
Umefika?
Ila hapa inaonekana kama ndani hamna mtu maana geti lipo wazi.
Sawa. Watakuwa wametoka. Ingia ndani nikuelekeze wapi pa kuweka huo mzigo. Usikate simu.
Sawa.
Usiogope.
Nisiogope?
Usiwe na wasiwasi. Itabidi uingie ndani na uhifadhi huo mzigo.
Eh?
Itabidi uingie ndani na uhifadhi huo mzigo.
Lakini inaonyesha hapa mlango wa kuingilia ndani umefungwa.
Sogea mpaka mlangoni. Tazama upande wako wa kulia. Kuna jiwe. Nyanyua hilo jiwe na ufunguo utauona. Hilo begi kaliweke upande wa jikoni kwa chini.
Jaribu kuingia kwenye hicho chumba. Fata kilichokupeleka. Nani amekuruhusu kuvuta sigara ndani ya nyumba yangu?
Unamaanisha nini? Isitoshe kuna vitu vinaendelea humu ndani mimi hata sivielewi. Nimeenda nimeweka begi pale uliponielekeza. Ghafla namuona mtu anatoka nalo nje na kuelekea nyuma ya nyumba. Na yule niambia humu ndani kwako hakuna mtu.
Nenda kaliangalie hilo begi ulipoliweka.
Niende nikaliangalie. Kiongozi, si nimekwambia kwamba kuna mtu amelichukua lile begi ametoka nalo nje.
Kama unahitaji kutoka humu ndani, kaliangalie hilo begi. Vinginevyo utajutia kuingia humu ndani.
Kiongozi, hello.
Ndugu yangu, nimekuona ukiwa kimya sana. Mimi namshukuru Mungu, mambo yangu yanaenda fresh tu na kila kitu nimekamilisha na naendelea kufanya kile ambacho nilichoagizwa. Lakini nashangaa kwa upande wako sasa hivi umekuwa slow sana. Shida ni nini? Nahitaji kujua wapi kwenye tatizo ili tuweze kusaidiana.
Ni kweli Bwana Mbwela, na nafahamu kwamba nipo nyuma ya muda, lakini kuna mpango ambao nimeusuka. Naamini huu nikiukamilisha kila kitu kitakuwa sawa, na kwa jinsi ambavyo nilivyouandaa sidhani kama nafasi hii nitaweza kuipoteza.
Basi sawa, kwa sababu ukimya wako kidogo ulinistua kama mtu wangu wa karibu, kama mshikaji wangu, rafiki yangu, nikaona si vyema kulikalia kimya. Unajua mimi nina maendeleo alafu wewe huna maendeleo, nayo kidogo hii inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo nikahitaji kujua ili mradi tuweze kusaidiana. Lakini kitu chengine cha msingi ndugu yangu, ukiona kama jambo linakuwa gumu sana, basi tumia pesa. Unajua siku zote penye udhia lazima upitishe rupia. Umeelewa? Ili kurahisisha jambo, basi panapohitaji kitu basi unaingiza kitu. Nadhani hiyo itasaidia zaidi.
Ya, ni kweli. Lakini hebu acha kwanza tuangalie njia ambayo nataka kutumia. Kama itakwama basi itabidi nitakushirikisha tukae ili tuangalie namna gani ambavyo naweza nikatumia pesa. Lakini sina imani kama nitakwama kwa sababu mpango nimeuandaa madhubuti sana. Lakini pia nikushukuru sana kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unanifuatilia sana. Mambo yako yanaenda, lakini pia hayajakupa matumaini kwenda bila kuja kunifuatilia mimi. Kwa hiyo hii inanipa nguvu na kuona kwamba nina mtu sahihi nyuma yangu.
Usijali.
Naposema begi limechukuliwa, namaanisha ni kweli, sijakosea. Kweli begi halipo humu.
Hatima ya maisha yako imebebwa na hilo begi. Hivyo basi, litafute hilo begi na ulirudishe lilipokuwa awali.
Lakini kiongozi, nimejaribu kuishi ndani ya maelekezo yako na nimefikisha mzigo wako kama ulivyoniambia. Sasa unavyosema hatima ya maisha yangu imebebwa na begi, hali ya kuwa yote yanaendelea ndani ya nyumba yako, huoni kama hiyo haiko sawa?
Sina cha kurudia tena, ila tambua mwamuzi wa mwisho wa maisha yako ni wewe mwenyewe.
Lakini kiongozi, halo? Halo?